Yo, mambo vipi? Ni matumaini yangu wewe mfuatiliaji wa Richsports ni mzima kabisa, ukiwa sambamba na sisi kwa ajili ya kukujuza habari zote za kimichezo zinazokujia kila siku ndani ya Richsports, lakini tukiwa sambamba pembeni pale na Sun Sports. Majina yangu ni Kelly International na niko hapa kwa ajili ya kukujuza habari ambayo imekuwa ikitrend lakini ikisumbua sana kwenye mitandao ya kijamii, ambayo ni kuhusu kocha wa Yanga ambaye ni Gamondi kupitisha usajili wa winga Maxi Nzengeli, huku akisema kwamba anaomba winga Maxi afike kambini mapema sana kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya, na atakaporudi tu amkute winga Maxi tayari yuko pale kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya. Lakini anasema kwamba tayari mabosi wa Yanga wameshaanza mazungumzo na klabu ya Union Maniema ambayo ni marafiki zao, wakiwa katika mudi nzuri kabisa ya kuuziana wachezaji ili kukamilisha dili hilo. Wanasema hii ni mara ya pili kwa Yanga kumpigia hesabu Maxi ambaye ni nahodha wa kikosi cha Maniema kinachomilikiwa na bosi mmoja mkubwa sana wa jeshi la DRC Congo. Lakini pia kwa upande wa Max mwenyewe amesema kwamba ameshaliamsha kwa mabosi wake wa klabu hiyo ambayo alikuwa akiitumikia, akiwataka wamalizane haraka sana na dirisha la usajili wa Yanga, lakini amewataka pia pande hizo mbili wakae kwa ajili ya makubaliano ili aweze kusajiliwa kwa haraka sana na aweze kuingia pale kambini. Amesema kwamba viongozi wake wa Maniema wamemfuata kumjulisha kwamba kama yupo tayari kuhamia Yanga awaambie hakuna shida, kitu muhimu kwao wamalizane nao haraka ili Maxi aweze kuondoka. Lakini pia Yanga amesema kwamba Yanga ni klabu kubwa sana ambayo kwake binafsi anafurahi au anatamani zaidi kuitumikia na kufanya nayo kazi, hivyo hata ingekuja ofa ya kiasi gani asingeweza kuikataa. Hivyo Yanga inategemea kumsajili winga Maxi this soon kwa ajili ya ligi zake zinazoendelea hapa nchini. Endelea kukaa na Richsports pamoja na Sun Sports kwa ajili ya kukujuza zaidi na zaidi na zaidi. Ushanipata ehe. Ila tu usisahau kusubscribe alafu kuacha comment yako hapo na sisi tutaruka.